Hatumtaki kocha wetu, kocha wenu hatumtaki kocha wenu.
Kocha huyo hatumtaki. Kocha hatumtaki.
Wakiondoka Mungu, tufunguliane mlango. Kikao tunakimaliza hapa hapa na viongozi. Sawa. Hiki ni kikao cha familia. Tumechoka.
Za kujieleza ni jinsi gani tunajitoa kwenye hii timu. Najua ninyi benchi kama benchi mnatambua ni jinsi gani tunajitoa kwenye hii timu, iwe home and away. Tunapoteza muda wetu, tunapoteza fedha zetu, tunaacha familia, lakini tunaenda kuisupport timu. Na ndio maana tukaomba kwamba hata wachezaji nao pia wangekuwa nasikia haya, hatujui shida ni wachezaji, shida ni benchi, shida ni mwalimu. Mimi binafsi sifahamu. Yawezekana hata wale kule ndani mmewafungia wanadai. Itakiwa na wenyewe wao wanazungumza mbele yenu kwamba kweli tunadai au la, lakini japo sio nani, lakini tungependa iwe hivyo. Unaona? Lakini tunataka tu tufikishe tu ujumbe kwamba tunaumia pale ambapo tunaona kabisa tuna makosa. Hebu tunaomba benchi la ufundi tujirekebishe. Sio Mbeya City yetu hii. Tunahitaji si tusafiri, tu enjoy, tu fly, hata kama tukifungwa kama mtangulizi wangu. Kuna mechi tukifungwa tunajisikia si wenyewe amani kwamba yeye ni sehemu ya mchezo. Sio game kama Namungo hizi tunafungwa kweli nyumbani na Namungo.
Simba tunatokaje?
Inauma.
Mwalongo mkandarasi, katibu mmoja wa mashabiki wa Mbeya City FC. Hali ya yote haina budi kujipa pole kwa sababu hili ni msiba ambao umetukuta kwa leo. Kwa mantiki kubwa ni kwamba Mbeya City imekuwa branded, ni timu kubwa. Sisi wote tunalifahamu, si ndio? Hayo kile ambacho tunakipata sio kile ambacho Mbeya City tulikitarajia tukipata. Sasa kwa mantiki ni kwamba hawa mashabiki ambao mnaona ni baadhi ambao wamekuja leo na wengine wamesusia kuja kutokana nini? Mwenendo mbaya wa nini? Wa timu. Sasa hii inaumiza sana. Na kikubwa zaidi ni wazungumza kwamba wachezaji lazima wajitambue kwamba wao ni kazi yao, si ndio? Kama kazi yao lazima itendee haki timu, kwa sababu yeye akisha tumepoteza pointi 3 muhimu hapa, lakini mshahara wake uko pale pale, si ndio? Sisi pointi 3 zimeshaondoka. Sasa ni bora yeye akatupa pointi 3, lakini hatudai mshahara, mshahara wake bado atalipwa. Kwa hiyo hawa mashabiki wanasafiri, wanaacha familia zao, wanafanya namna mbinu zozote zile za kuhakikisha kwamba timu labda inapata ushindi, mambo mengine hapo najua nyuma ya pazia, lakini inapokuwa tofauti wanaumia sana moyoni. Kikubwa zaidi wanajitoa mwanga kuja kutekeleza haya yote. Sasa niombe uongozi mmeyasikia, benchi la ufundi mmeyasikia, hatujui shida kubwa iko wapi, na ndio maana nilikuwa naomba sana wachezaji wasikie ili nao tuweze kupata, waweze kuyasikia vilio vya mashabiki. Na uongozi wa klabu basi mlifanyie kazi haraka yale yote ambayo yametoa nani na mashabiki. Kikubwa zaidi hatutaki kurudi kule ambako tulikuwepo. Mnafahamu tulivyopambana kuipandisha hii timu. Ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika mashabiki hao. Tumesafiri kwenda Geita kule. Njiani humu mambo mengi yametukuta, sivyo? Watu wameenda Manyara huko, mambo mengi sana yametukuta kule. Sasa ni jambo ambalo kama wana Mbeya City tunataka kwamba timu ifanye vizuri na wachezaji wakifanya vizuri, wao wenyewe wataweza kupata tena timu zingine kupata mishahara mikubwa. Sasa wanaofanya hivi saizi vibaya, ni nani atakayekuja kuwasajili? Si ndio? Wao wenyewe wameshajishushia hadhi. Fanya vizuri naye anapata, anakuwa branded na pamoja kuitengeneza Mbeya City. Kwa nia nzuri, hatuna chuki sana na mwalimu, lakini chuki ni kuhakikisha kwamba kama kweli ni ya mwalimu basi ajitathmini na uongozi uchukue hatua za haraka. Asanteni sana.